Mwanaume wa umri wa makamo mjini Kiambu ameponea kifo baada ya kupigwa na umati wa watu waliokuwa na ghadhabu kwa madai ya kuwatapeli wakazi. Isaiah Kailikia aliyesemekana kuwa mmoja wa genge la wahalifu wanaojihusisha na wizi wa magari na utapeli, imesemekana aliiba shilingi 50,000 kutoka kwa kasisi mmoja. Wakazi waliokuwa na ghadhabu walishambulia kabla ya kuokolewa na polisi.
Isaiah Kailikia kwa sasa anauguza majeraha aliyoyapata baada ya kupigwa na umati wa watu. Inasemekana amekuwa akiwatapeli wakazi wa sehemu hiyo na siku yake ya 40 ikafika baada ya mmoja wa watu ambao amewatapeli kumtambua kwenye umati. Kasisi Samuel Kairo amesema jamaa huyo alimtapeli shilingi 50,000 mwezi Disemba mwaka uliopita.
Niliingia kwa bank ya Cooperative na nilipoingia pale nikaenda nikatoa pesa. Nilipotoa pesa nikatoka nikakutana na huyu jamaa ambapo alikuwa na kadi ya Charity Sweepstakes ambao alikuwa ananiulizia nyumba ya Charity Sweepstakes. Nikamwambia Kiambu sidhani kama kuna hiyo nyumba.
Kairo amesema alikabidhiwa kadi ya shirika la bahati nasibu la Charity Sweepstakes ambayo anaamini ilikuwa imepakwa dawa.
Sasa wakati nilichukua hiyo kadi, kukatokea jamaa mwingine ambao sijamuona na akasema yeye anafanya na Charity Sweepstakes. Akapiga simu na akasema hiyo kadi imeshida pesa, kwa hivyo atamsaidia vile atapata hizo pesa. Hapo na hapo sijui hiyo kadi ilikuwa na nini, nikajikuta sijielewi na sijui ni nini inaendelea, na nikampatia shilingi 50,000.
Na miezi miwili baadaye kasisi huyu ameweza kumtambua mshukiwa huyo miongoni mwa watu baada ya kisa hiki.
Ambapo siku ya leo nikiwa Kiambu, nikakuta vijana wakajua, wakasema wanaona jamaa pale ni kama ni wale wanakoni watu hapa na wanaiba magari. Sasa walipoenda pale wakajua, kwa sababu walikuwa wanataka kujua kama magari imelipiwa, huyu jamaa akatoroka, wakamkibisa, wakamshika. Nami nilipomuona nikaona ni yule jamaa ambaye alikuwa amenikon. Sasa nilipomtoa mask akaniambia, ninakujua pastor, mimi nitakulipa pesa yako. Hapo ndipo umati ya watu ikakuja.
Isaiah hata hivyo amesemekana ni mmoja wa genge la majambazi ambao pia wanahusika katika wizi wa magari. Viongozi wa eneo hilo wametoa wito kwa polisi kuimarisha doria za usalama na kusema wakazi wengi wametapeliwa na wahalifu hao.
Watu wafuatiliwe, ni timu, washikwe wote, watu wa Kiambu wakuwe na amani.
Ni kama mtu wa umri wa miaka 40, 45, lakini anafanya na vijana wengine ambao wako umri chini yake, umri wa miaka 25 hadi 30. Lakini tumekuwa tukiwafuatilia, hatutapumzika mpaka tuone kwamba wote tumewaweka ndani na kuwaweka sheriani.
Polisi sasa wanasema Isaiah ambaye kwa sasa anazuiliwa katika makao makuu ya polisi ya Kiambu atashurutishwa kufichua wahalifu wenzake.